Ni siku 5 sasa tangu kufunguliwa kwa shule kwa wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4, lakini mwanafunzi huyu wa darasa la 8 pamoja na dadake wa gredi ya 4 hawajakanyanga shuleni. Kisa na maana,
Shule walikuwa wanasoma imepomolewa. Sasa sikuwa nimejipanga vile wataingia shule ingine.
Nimeona kadhaa marafiki zangu wakienda shule wakiniuliza mbona mimi siendi shule.
Shule ya msingi walikokuwa wanafunzi hawa ya Reuben Baptist ilibomolewa ili kutoa nafasi ya upanuzi wa barabara hii. Shule hii ilikuwa na zaidi ya wanafunzi 300 ambao hatima yao sasa haijulikani.
Barabara imeweza kukata shule katikati na ikabaki kwamba hii shule it's not conducive kwa watoto, kwa walimu, and it cannot be a school anymore. And that's why imebaki mjengo na kiwanja, unaona mali imebaki, milango ziko hivyo, kwa hivyo shule haiendelei kwa sasa.
Wazazi wa wanafunzi hawa sasa wamesalia kujikuna vichwa. Shule ambazo zinahudumu hapa hazina uwezo wa kuwapokea wanafunzi zaidi.
Yenye nilikuwa nimeangalia hapo ng'ambo wakaniambia watoto wamejaa, siwezi peleka hapo. Sasa ndio nilikuwa nataka niende niangalie hapo Mukuru Kwa Reuben pia nione kama watanisaidia.
Most parents they are bringing in their children wakisema wanataka wasome hapa. Kwa hivyo sina mahali penye naweza waweka, mpaka tumeamua kutafuta wenye wanaweza tusaidia ili tupate mahali pa kuwaweka.
Kituo hiki cha mafunzo cha maendeleo ni moja kati ya shule ambazo zimesalia katika mtaa huu wa Mukuru Kwa Reuben. Wasiwasi wa kituo hiki ni kufurika kwa wanafunzi ambao shule zao zimebomolewa. Mtaa wa mabanda wa Mukuru Kwa Reuben una zaidi ya watu 90,000 kulingana na sensa za mwaka wa 2017. Ukosefu wa shule hata moja ya serikali ikiduaza.
Minister of Education Mr. Magoha afike kwa ground aone informal settlements ile sita ambapo tunapitia, wasi wanaenda ile mashule kubwa kubwa.
Huku wazazi wa wanafunzi ambao shule zao zimeathirika na upanuzi wa barabara wakizidi kuhangaika kuhusu watakapopeleka wanao. Wasiwasi wa jamii hii ni hali itakavyokuwa pindi shule zitakapofunguliwa kikamilifu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.